Ujambo popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo mwenzangu ambaye unaungana nami hivi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, na pasina shaka yoyote uko vizuri na vyema kabisa, kisha kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Mara baada ya hapo utakuwa moja kati ya watu ambao utapokea na kuzipata taarifa hizo mbalimbali. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Salim Abdallah Try Again amezungumza kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin kunyoshewa vidole na baadhi ya mashabiki. Try Again amesema kocha hana shida. Kocha amechukua ubingwa wa Mapinduzi, amefanya vizuri kwenye mechi nyingi tangu alipojiunga na Simba, sio ni tatizo la kocha. Japo nasisitiza si jambo la kawaida kwa Simba kupoteza mechi mfululizo, inaumiza na yanaumiza kila mwana Simba. Hivyo tunaangalia nini cha kufanya kipindi hichi. Kama club tutafanya maamuzi ama uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mashabiki na wapenzi wa Simba watulie, Simba ina viongozi makini, tutapata majibu sahihi kwenye hili. Kuhusu kuweka rehani ubingwa, Try Again amesema ndio kwanza tuko kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza, bado tuna mechi nyingi msimu huu ambazo tunaamini tukijipanga vizuri tutatetea ubingwa wetu msimu huu. Haya ni maneno ya mwenyekiti Try Again Salim ambako amezungumza moja kwa moja. Huyu ni mwenyekiti wa bodi mara baada ya Mohamed Dewji kuweza kutangazwa kuwa rais wa heshima, ama pale ambako aliamua kuweza kuachia ngazi hiyo kwa mujibu wa katiba na taratibu mbalimbali ambazo kama mwekezaji huwa ni mwenyekiti wa bodi kwa muda fulani, mara baada ya hapo huweza kuachia ngazi hiyo. Hili ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kuchukua nafasi na hivyo Salim Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na haya anayazungumza kipindi hichi ambacho kumekuwa na vuta ni kuvute, taarifa za huku na kule kuhusiana na swala hilo, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia kuleta mvutano wa pande zote mbili. Lakini vyovyote vile yanaendelea na haya ambayo ameyazungumza ni kudhibitisha uimara wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uongozi, na hivyo pia wakijiandaa kuelekea kwenye mchezo siku ya Jumapili tarehe 30 dhidi yao ama dhidi yao na Dar City katika mchezo wa kombe la FA. Lakini Februari 13 nafahamu watacheza mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF. Watacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni miongoni mwa mipango inaendelea kwa hivi sasa. Mimi naitwa Kevin Nova, endelea kuwa nasi.